Naitwa Coleta Makulwa, ni mjasiriamali na tuko hapa kwenye kongamano la wanawake.
Baba ni nzuri jamani, si ulikataa kuja kwangu ukanigaa mimi, mbona mimi sikusahau baba?
Kama mnavyoona nimekuja na bidhaa hizi hapa, na mafuta lakini na table mats. Ni bidhaa ambazo tunatengeneza wenyewe.
Nataka uniambie hiyo ambayo ina issue na uzazi wa mpango ni ipi hasa na
Jamani baba, yani mpaka nimekutana na dadangu tena hapo,
Aha.
inafanya nini?
Tuna mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo yana kazi nyingi. Kazi ya kwanza kuondoa harara, lakini kazi ya pili kwa ajili ya nywele yanatumika pia, na kazi ya tatu na ya muhimu ni kwa ajili ya kupanga uzazi wa mpango.
Nishakutafuta.
Badala ya kutumia labda njia za kisasa, unaweza ukatumia mafuta haya kwa ajili ya kupanga uzazi.
Yaani mimi nikutafuta kweli nikasema baba huyu amenigaa jamani.
Unatumia kijiko kimoja kila siku, inatosha sana kupanga uzazi.
Amna na watoto watatu.
Imethibitishwa wapi hasa?
Tafiti zilishafanyika tafiti na inafahamika.
Sije kusahau baba mimi. Siwezi kumsahau baba yangu hata kidogo.
Kuna ambao wanatumia mbegu wanameza, lakini sisi tukaenda mbali zaidi, tukaamua kukamua mafuta. Kwa hiyo ni matumizi zaidi ya moja.
Haya, nitampa dadangu Greta, maana niambie Krismasi
Kwa hiyo tukaona kwa mbegu mtu atakula tu kwa ajili ya uzazi, lakini tukisema tukamue kwa mafuta atatumia kwa ajili ya urembo, lakini pia atatumia kwa ajili ya uzazi.
Sawa, nitashukuru sana baba, nitapenda. Yaani usisahau kabisa jamani.
Hii inatokana na nini? Ni mchanganyiko wa nini na nini hasa?
Ni mchanganyiko ni mnyonyo peke yake, yaani hakuna kemikali yoyote. Kwa hiyo ni mnyonyo peke yake.
Mama jambo lakini.